Tunapopita kwenye ziara tunakutana na kero mbalimbali za wananchi zitokanazo na kufifia kwa maadili na weledi. Sasa ili tuweze kuhuisha maadili na weledi, inabidi tukae pamoja. Huwezi ukalifanya hili peke yako. Lazima washikadau wa maadili na weledi ambao ni hawa vyama vya kitaaluma na bodi na mabaraza, tukae pamoja, tuwaunganishe, wafahamu kwamba hili ni tatizo. Tuuangalie mfumo wao wa ufanyaji kazi ukoje, kwani mpaka unakuwa unatoa mianya ya baadhi ya wanataaluma kukosa maadili kiasi hicho, mpaka kelele zinakuwa nyingi kiasi hicho. Ina maana hili ni tatizo. Kwa mfano, tulipita sehemu fulani, tunamkuta daktari amefanya mambo yake ya kuchukua pesa kwa mgonjwa kinyume na utaratibu kabisa na kumhudumia kinyume na maadili kabisa. Wao wanakuwa wamefanya nini? Kwa nini wanataaluma hawaogopi na hawastuki? Ina maana meno ya hivi vyombo, mabaraza na bodi na hizi vyama vya kitaaluma vimekuwa butu kiasi hicho. Kule naibu ameenda amekuta mtu amechukua dawa, anakiri kabisa hadharani. Ina maana yeye hana hofu na uwepo wa hivi vyombo. Nini jukumu lao? Unakuja kukuta wataalamu wetu wanaoajiriwa kufanya kazi kwenye vituo vyetu vya umma, ikifika saa 4 hawako kwenye vituo vya umma, wako vituo binafsi, huko wamebaki wachache. Wanaanza kulalamika wananchi kwamba hamna huduma, huku na wenyewe wanasema hamna watumishi, lakini watumishi wale wameondoka ndani ya saa za kazi, wameenda kufanya kazi kwenye vijiwe vyao huko mtaani, lakini mshahara wanatudai huku serikalini. Hivi vyama vya taaluma havioni? Mabaraza ya kitaaluma hayaoni? Hawa mabodi ya kitaaluma hayaoni? Wajibu wao ni nini? Kwa hiyo tukasema tuwaite wote, tuwaeleze mambo yanayotokana na yanayoleta kero kwenye jamii na wananchi, yanayotokana na wao kukosa meno, yani wanakaa pale hawayaoni mambo vizuri, hawashirikiani vizuri. Tuwaeleze, ama tuweke watu sahihi, ama wao waliopo wafanye hizi kazi, hizi kero ziondoke. Kuna tabia ya kila baraza linaliona, linaanza kujiona na lenyewe kubwa, haliwezi kushirikiana na mwenzake, ile teamwork hamna, kwa sababu hapa juu hamna kiranja mkuu aliyepo kisheria anayeweza kumwambia wewe fata utaratibu na wewe fata utaratibu. Matokeo yake sasa kunakuwa na ucheleweshwaji wa kuregulate hawa wataalamu utokanao na kasi tofauti ya yule na yule na yule asiye na kiranja hapa wa kisheria. Wao tu wenyewe wako kwenye ngazi moja, lakini wakiwa kwenye bodi moja, umbrella bodi moja inayowatawala wote, ina maana hata matumizi ya fedha kuendesha baraza hili, bodi lile, kamati ile, ratiba ile, tutapunguza, kwa sababu vyote vitakuwa streamlined chini ya kiranja mmoja, vimewekwa chini ya kiranja mmoja anayetoa komandi inapokelewa na wenzake wote kwa usawia. Lakini natekeleza kilichomo kwenye ilani.